I now officially launch the Hustler Fund.
Mkopo wa kibinafsi chini ya hazina ya Hustler umekumbatiwa na baadhi ya Wakenya. Kulingana na waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui, Wakenya milioni 1.14 walikopa zaidi ya shilingi milioni 400 baada ya hazina kuzinduliwa jana. Hata hivyo, kuna baadhi ambao maombi yao hayajajibiwa.
Nimejaribu lakini imenipatia 24 hours.
Hii ambayo inatoka kutoka 50,000 hadi 500,000, nafikiria hapo ndio mimi nafaa niwe.
Japo kiwango cha chini ni shilingi 500 na cha juu zaidi ni 50,000, wengi wanaotegemea mikopo kwa maisha ya kila siku walikuwa na matarajio tofauti.
Wangetupatia siku extra isipokuwa hiyo 14.
Hii ya phase ya pili, serikali tunatarajia itatupatia grace period angalau miezi 3 kabla mtu hajaanza kulipa.
Eliud Mbiu anafanya kazi katika sekta ya jua kali. Japo alifanikiwa kupata mkopo wa shilingi 500, anatumai kuwa awamu ya pili ya hazina hiyo itakayozinduliwa mwaka ujao itafaidi biashara yake na ataweza kubuni nafasi za ajira.
Profit inaweza kuongezeka kutoka 20 maybe to 40%.
Mbiu ameikuza biashara yake hadi ilipofikia kupitia mikopo. Kuzinduliwa kwa mikopo ya binafsi chini ya hazina ya Hustler kunawapa matumaini wanaofanya biashara ndogo na zile za wastani kwamba hazina ya pili inayolenga biashara itakapozinduliwa watapata nafasi ya kupanua biashara zao na wateja wao watakuwa na uwezo wa kununua bidhaa wanazotengeneza. Nikiripotia K24 kutoka eneo la jua kali Kamukunji jijini Nairobi, ni David Kagina.